Nipigapo hiyo hatua sioni mwanga.
Familia ipi tena?
Sisi sote hapa ni familia. Sababu gani nasema hizi ni familia? Yaani tunakusanyika wote hapa, tunapata moja moto moja baridi. Tusingekuwa sisi familia, kila mtu angekuwa kwa kivyake, ndio maana tuko hapa.
Mjomba.
Hapo bavu. Kutaki unaweza ukaacha.
Hii ndo kazi yangu.
Basi
Alafu wewe nimekusikia vibaya sijui.
Msizozane, msizozane.
Familia kivipi kati kila siku unaleta ugomvi hapa kijiweni?
Wewe mate kwenye pombe.
Mimi saizi nishika kwanza. Mimi saizi niko peace. Ila sema kitu kimoja. Ma huyu jamaa mimi huyu na mengi.
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga. Baba yangu nakuomba uniongoze katika njia, ona shida zaniandama, magonjwa kila kukicha, Mungu wangu nihurumie, nisaidie. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana, haufananishwi na chochote. Wewe ndiwe
We talk about the life, basi walikuwa sawa mpaka kesi na ilana ya baba au mama, damu bado inachemka ya kwamba ni kijana, siwezi kata tamaa na watu wanategemea.
Wewe yani njoo kuchapu huko anamnyonga mdogo wako. Chapu huko wewe. Yani
Kila nipigapo hiyo hatua sioni
Ili kusaka tonge, yani kawa mazonge kamwagiwa mpaka tope, kwa kuwa sina maana kangalia.
Oh, Lasti. Lasti. Oh, chelewa Lasti. Nenda nenda mfunguzi. Huyu hapa.
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga. Baba yangu nakuomba uniongoze katika njia, ona shida zania.
Beta. Wewe umerudi kutoka mjini. Na mbona upo uchi na Tuliza hasira, tuliza. Tulia kwanza, tulia.
Kaka yani
Twende. Twende kuniambia nyumbani.
Tena nyumbani hapa acha.
Sijui na hela huko. Twende tukaangalie chakula huko, twende.
Sawa, hawezi kunicheki vizuri.
Hawezi, nimekupa koti hilo. Tunapitisha chochote chochote, tunapita huko mapolini. Hawezi, wewe ni nini tunapitisha huko mapolini. Kwanza kwa ghafla sana kutoka mjini. Alafu kaka yako alinikataa wewe. Sijui na mimi nilipize nikuache. Twende toka
Mjini. Kwenye ni wa mjini. Na huyo.
Kuna sisi wa kijijini. Sisi tulizaliwa kijijini ila tumeenda kutafuta mjini. Sasa hizi ukipita mjini mapedeshe.
Sasa mapedeshe, sasa mbona umerudi huku?
Tunawachoka nao wa mjini, waseme tu asante, walienda huko wamesafisha macho basi.
Wameenda kufuga na rasta. Ndio kitu kilichofanikiwa. Na kurudi na mabegi makubwa.
Kwa mabegi makubwa ndo nini?
Isia ni mibegi imenywamu jela. Labda nikielekeza hivi utaelewa.
Hivi wewe kwako umepiga deki tayari?
Nilijua tu kwangu. Wewe kwangu na kuhusu nini?
Ng'ombe umelisha.
Sasa hivi mapema muda mrefu sana.
Kuna nini? Nani huyo?
Kiuno.
Kaka. Zuberi.
Nani?
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga.
Zuberi!
Sumuka leo.
Yaani umeona mjini haija kutosha, umeamua uje unitafute hadi huku sasa, si ndio?
Hapana mdogo wangu.
Shida nini?
Yaani mimi unaua. Haiwezekani kakangu Adamu unitoe na nili miuchizi. Haiwezekani hela zako sana nili hizi. Mimi unaua, haiwezekani. Mimi unaua. Yaani wewe ndio kunitoa uchizi mimi mdogo wako. Wewe ndio kunitoa uchizi mimi wewe.
Sasa tulia.
Hapa mimi tulii.
Mdogo wangu nakuomba.
Kuna nini fiki?
Naomba nisikilize.
We talk about the life, life alikuwa sawa mpaka kesi na ilana ya baba au mama, damu bado inachemka ya kwamba ni kijana, siwezi kata tamaa na watu wananitegemea, nikapiga moyo konde ili kusaka.
Wewe ndugu wangu naomba unisikilize.
Shida yenu nini?
Rafiki yangu.
We, don't touch.
Mwelekeze.
Don't.
Ndugu wangu.
Yaani usiniweke karibu naye, ndamuumiza. Ndamuumiza.
Tugala leo tugala.
Naomba unisikilize.
Usiende kumpiga.
Tulia, tulia. Fiki. Tafuta tulia. Fiki nini na wewe? Kiuno changu kitaponea kwako na wewe.
Ndugu wangu, naomba unisikilize.
Alafu na wewe toka mdogo wako na mdogo hapa wewe. Kaa.
Rafiki yangu.
Sasa Ulishika upanga ungeua, mimi nimekusaidia.
Wewe.
Sasa hivi unanisukuma.
Angeua tu.
Rafiki yangu.
Wewe.
Ndugu wangu.
Sina kaka mchafu kama wewe. Ambaye unathamini pesa ki.
Sasa mimi sielewi. Huyu rafiki yake, huyu mdogo wake.
Wewe, kielele hicho.
Naomba nimsikilize.
Kaa kimya. Haya. Wewe kimekuleta nini hapa ndani?
Shida. Naomba nisikilize kwanza. Nijielezee. Mambo mengine yafuate. Kama mtanisamehe ni nyinyi. Kama hamtanisamehe, taangalia namna nyingine ya kufanya.
Matulazimisha hadi kukusamehe eti kama mtanisamehe ni nyie.
Matulieki.
Kama unapandisha tu hasira.
Tamani siulize tena.
Dakika moja kujieleza. Au univunja kiuno. Nipe chochote kitu ndio ujieleze.
Naomba unisikilize.
Ya kweli tabia ni tabia. Kama kaka yake.
Afu
Naomba unisikilize.
Haya, ongea. Ongea.
Jini aliyonikuta ni mkubwa. Mdogo wangu, zile mali ambazo niko nazo mimi kaka yako, hamna pale kilichokuwepo cha halali.
Si ndo kamuni tu mdogo wako kichaa.
Mdogo wangu.
Kuna mtu aliwahi kuwa chizi, kawa kichaa.
Huyu mimi ndamnasa kibao sasa hivi.
Hiki hakipo kwenye ukoo.
Sasa hivi nikimgusa mtu mimi sasa hizi nitamuumiza.
Hakipo kwenye ukoo wetu. Hakipo kwenye ukoo wetu hiki afu naongea ni afu na wewe sikia.
Mdogo wangu.
Wewe sikia. Wewe sikia.
Ah, sasa hivi siongei.
Wewe ulijiona mwanaume sana. Ulijiona umemaliza kila kitu. Ukahisi fedha na mali ulizonazo zimemaliza kila kitu.
Sasa hivi
Mpaka ukaamua kumchukua mke wangu mimi. Ulivunja urafiki wetu sisi toka utotoni kwa ajili ya mapenzi. Wewe unadhani mimi binafsi nitakubali msamaha wako au unahisi nitakusamehe? Ukiachana na mimi hapa, ulimfanya mdogo wako awe kichaa kwa ajili ya mali. Wewe sio mtu. Huna moyo wa kibinadamu. Hustahili kuishi na watu. Nataka jibu moja kutoka kwa mdogo wako. Unaondoka naye au aondoke?
Tena hapa mnamchelewesha huyu aende.
Nisikilize.
Aondoke huyu, yani ondoka.
aondoke eti.
Aondoke huyu. Aondoke.
Ah, ndo mambo yangu.
Ondoka. Aondoke.
Yakufukuza hadi kijiweni.
Atoke. Atoke. Kumbe umenunuliwa nguo na mke wangu afu unaninyanyasa na hivi.
Yaani umeishi mjini kwa nguvu zangu.
Mieka na wewe, mieka.
Umeishi
Yenye shida nini?
Ndile mieka.
mjini kwa nguvu zangu wewe.
Mieka, mieka.
Ondoka.
Toka, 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 toka.
Yaani wewe sio kunifukuza mimi.
Aondoke huyu. Huyu mnamwangalia angalia nini?
Yaani ulikuwaga unyoi hivyo wewe.
Mbona unapiga unajua sababu?
Niachieni huyu mimi na Mungu.
Toka. Toka. Aondoke huyu.
Yaani haiwezekani huyu akuua afu mnamchelewesha.
Naombeni mnisikilize.
Mshike huko, mshike huko. Mshike huko.
Wewe tumfukuze.
Mdogo wangu. Mdogo wangu ni mangapi nimefanya kwa ajili yako?
Aondoke huyu. Huyu aondoke.
Mdogo wangu.
Niachieni huyu.
Mdogo wako na mdogo mzuri kama mimi.
Naomba mnisikilize.
Aondoke.
Ondoka, nenda, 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 nenda.
Usirudi tena hapa wewe.
Nenda, nenda. Mimi ni damu yako.
Sogea, sogea, sogea. Toka wewe, toka.
Mimi ni damu yako.
Kwenu.
Yaani rafiki yangu.
Sio nikakua mimi hapa.
Sina rafiki kama wewe.
Kwenu umefukuzwa babu.
Nenda huko wewe.
Rafiki yako hivyo.
Nenda zako.
Aya.
Ukako miani.
Ah, na wewe uko unampiga yule kakufanyia nini sasa?
Kwa wake ndani.
Ehe, damu nzito kuliko maji.
Kwa wake ndani.
Wewe yule ndugu yako.
Ah, sasa wewe uko unampiga kakufanyia nini?
Sina kusha mlikuwa mnampiga ni wasaidie.
Punguza kiherehere, siku nyingine utakuja ufe, twende ndani.
Sasa si mdogo wako.
Sasa naye akuhusu nini? Usiongee.
Anyanyasika. Bora ufe. Umeniletea mkosi sana katika hichi kijiji. Mbwa wewe. Hujui jinsi gani ninavyompenda Karen. Niache sasa ni na amani na Karen.
We talk about the life, life alikuwa sawa mpaka kesi na ilana ya baba au mama, damu bado inachemka ya kwamba ni kijana, siwezi kata tamaa na wote wananitegemea, nikapiga moyo konde ili kusaka tonge, yanikawa mazonge kamwagiwa mpaka tope, kwa kuwa sina maana, kaangalia tu ya mbele mwenyewe nikajifariji na kusema sifi moyo, nikitazama watoto kichwa chapata moto kitani songo mbingo, kuna kitu bila jasho hadi nyingi mpaka kelo, mama subiri kesho, ndugu kanitoka na kuna.